Katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. FAR Rabat, Young Africans, tumeona Al Ahly naye karudi, anaanza kwa kishindo kikubwa sana. Natumai pia umeziangalia mechi za Al Ahly, umeziangalia mechi za FAR Rabat, umeziangalia mechi ya Young Africans. Kifootball, performance ya Young Africans inaridhisha kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Labda niseme tu kitu kimoja. Kwanza, katika timu ambayo imepata bahati kwa timu za Tanzania kukutana kundi jepesi, Yanga Afrika imepata bahati kubwa kukutana kundi jepesi. Ni kundi ambalo Simba akipangwa lile kundi, asubuhi tu tunatangaza kufuzu kuna robo finali ya CAF Champions.
Lile kundi la Yanga.
Lile kundi la Yanga ni kundi jepesi mno, ila watu hawajui. Timu pekee ambayo imeonewa na CAF kupangiwa timu ngumu au kundi gumu ni Simba Sports Club. Kukutana na Petro Atletico di Angola ya nchini Angola. Brother, hey, hawa watoto ni hatari brother. Ni timu ngumu sana brother. Ni timu ambayo haina jina kivile, lakini ni timu ngumu sana kaka. Kukutana na Stade Malien ya kutoka pale nchini Mali, timu bora sana ambayo kwa nchini Mali ndio timu kubwa na ndio timu ambayo ametoka Didier Diarra kama unakumbuka. Sio jambo jepesi brother. Unaona vizuri? Kukutana na Esperance de Tunis, timu ambayo imeingia kwenye rekodi ya kucheza World Cup Club, kombe la dunia la vilabu msimu uliopita. Sio jambo jepesi brother. Timu ambayo ina title CAF Champions League, timu ambayo nusu finali wao ni maisha yao, nusu finali za CAF. Timu nyepesi ambazo zimepata unafuu ni Yanga Afrika peke yake. Kucheza na National Ahly, huyu mchekea chekea mbovu. Mimi nimeongoza group National Ahly mzima. Katoa kucheza kwenye Super Cup ya dunia, World Super Cup. Katoa kuchukua ubingwa wa Afrika, CAF Champions League. Mimi nakutana naye kwenye group stage na nikamfunga. Na nikamuongoza, nikawa juu yake. Na nilikuwa na Waarabu watatu kama nakumbuka. Mimi nikawa juu yake nikaongoza kundi. Ukumbuki? Sasa Mwarabu huyu mchekea meno yameshaota vibogoyo. Hana meno tena National Ahly. Yanga ndo anatakiwa aoneshe ukubwa wake, ampige nje ndani. Unanielewa? Lakini FAR Rabat wa kawaida brother.
FAR Rabat
Wa kawaida sana. Sio timu ngumu, ni timu nyepesi ambayo Yanga anapaswa ifungwe ndani, nje ndani. Yaani huu ndo wakati wa Yanga kufanikiwa kwenda robo finali kwa mara nyingine. Unaelewa?
Wakati
Huu wakati kwa sababu ndo timu pekee, ndo kundi pekee jepesi kapangiwa. Lakini amepangiwa na JS Kabylie, ndo wabovu wa mwisho wale. Brother, kama Yanga hatutoboa kwenda kwenye robo finali, msije mkatuambia Yanga ni timu kubwa. Nawaambia kama Yanga hatutoboa kwenda robo finali safari hii, akaishia group stage kama msimu uliopita, msije nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi wenu hawa mkaja kutuambia Yanga timu kubwa. Hatutaki. Hatutaki kusikia. Kwa sababu ndio timu jepesi. Timu group alopangiwa Azam FC, angepangiwa Yanga asubuhi tu angetolewa.
Kombe la shirikisho.
Brother, unakutana na Wydad. Kaka, unajua Wydad kaka? Brother, hatari. Wydad wamechukua mchezaji kutoka Ulaya, Hakim Ziyech. Yuko pale. Mabillions of money wametumia. Wanataka msimu huu wachukue ubingwa, msimu ujao wacheze CAF Champions League, ndio maisha yao. Wamemchukua Ki Stefan Azizi. Wamechukua wachezaji wengine wote bora wakubwa kwa Wydad Casablanca. Wasemaje timu nyepesi? Tumuombe dua sana Azam FC. Maana kiama atakachokutana nacho kila mmoja atalia machozi ya damu.
Performance ya Young Africans kuelekea mashindano ya kimataifa, na hili ndio swali langu kubwa, Dr. Mo, ni kama
Bado Yanga hajawa vizuri. Yanga anatakiwa ajirekebishe. Bado hajawa na performance nzuri. Ukimtizama Yanga alivyocheza na wale Silver Striker Benjamin Mkapa, bado kuna mapungufu mengi unaangamua. Alishinda bao ngapi? Si bao mbili? Kwa mbinde sana. Lakini alivyocheza na JKT Tanzania, KMC jana, bado unaona kabisa Yanga bado hana ile good chemistry, muunganiko wa moja kwa moja. Anahitaji muda au anahitaji mabadiliko ya haraka sana kwenye benchi la ufundi kuhakikisha kwamba Yanga iwe hatari ili CAF Champions League asije kaibisha taifa letu Tanzania. Unajua bendera ya Taifa Stars inavyodhahirika, ya Tanzania inavyodhahirika. Mimi Mtanzania mzalendo najisikia vibaya, naumia. Kwa hiyo maana yake Yanga kuna kazi ya kufanya brother. Na sio kazi ya kufurahishana KMC pale kuachana magoli ya mchongo, wakasema tu timu ya kushindana na FAR Rabat na nini. Wanatakiwa wajipange. Pamoja kwamba grupu lake ni jepesi, lakini anatakiwa ajipange zaidi ili kuhakikisha kwamba anaweza kavuka. Lakini Brother, tujiandae msimu huu kuna mtu mmoja atarayishwa vibaya sana.
Wekundu wa Msimbazi Simba, performance ya Dimitar Pantev ni kama inashawishi kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Doctor.
Of course yes, ni performance nzuri, ni timu nzuri. Ni timu nzuri ambayo Simba ukiitizama kwa mbali unaweza kufikiri inacheza mpira wa kawaida sana. Ila ukiendelea kuisogelea ukaanza kuizoom Simba, unaweza ukaiona ni timu hatari sana kwa sasa barani Afrika na tishio sana. Namna ambavyo Dimitar Pantev anaijenga timu yake, namna ambavyo tumeona michezo kadhaa amecheza kama coach, huu mchezo wake wa tatu. Mchezo wa kwanza alikuwa alicheza kule away dhidi ya Nsingizini kwenye uwanja wa Eswatini, akashinda bao 3 na mpira mwingi. Mchezo wa pili Benjamin Mkapa 0-0, Simba akaqualify kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League. Mchezo wake wa tatu ni juzi dhidi ya JKT Tanzania. Unaiona kuna ile progress, kuna ule consistency, kuna ule mwendelezo wa kile kizuri ambacho Dimitar Pantev alikianza. Maana yake nini? Wachezaji nidhamu yao imeongezeka, kujituma uwanjani, kila mchezaji anakuwa na kiu ya mafanikio. Kila mchezaji anakuwa na kiu kutaka kumuonesha mwalimu Dimitar kwamba yeye anaweza kufanya 1 2 3 4 ili the next time aweze kumpa nafasi na kumwamini. Maana yake ni timu ambayo kwa sasa pamoja na kwamba viongozi wakuu wetu kama Crescentius Magori anasema timu bado. Timu bado inajengwa kwenye mizania ya kutengenezwa. Kwa kama yeye anasema timu bado, mimi Dr. Mo Hamisi sio timu bado. Timu na mimi nasema timu bado. Kwa bado tunaendelea kujenga timu, kuitengeneza kwenye misingi ya kuwa na timu shindani ambayo inaweza kupata matokeo kwenye uwanja wowote dhidi ya opponent wa aina yoyote.
Elie Mpanzu Kibisawala, maneno baada ya kuwa mengi sana, na yeye mwenyewe ni kama baada ya kukaa benchi ni kuna kitu amekingamua, performance ni kama inaanza kurejea. Huyu ndiye Elie Mpanzu ambaye tulikuwa tunamfahamu.
Elie Mpanzu ndio huyu ambaye ameanza kurejea. Juzi ameonyesha confidence kubwa, ameonyesha uwezo wa kuchezea mpira, ameonyesha uwezo wa kushambulia, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Unaelewa, Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa ana ups and down nyingi, kwa sababu wakati mwingine mchezaji kuflop huwa ni moment anapitia tu. Wanasema form
Is a temporary, class is a permanent.
class ni permanent. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba alikuwa anapitia moment hizo. Now he's back. Tunatarajia hii ndio mwendelezo wake na kuelekea kwenye CAF Champions League mechi hizi 6 kumfanya awe bora zaidi, kwa sababu atakuwa ameshapata match fitness za kutosha na experience nyingine kubwa. Akaionyesha Afrika yeye kweli ana deserve kucheza Simba. Akaionyesha Afrika kwamba now he is Mpanzu he is back. Unaelewa? Tunacho expect si mashabiki wa Simba kutoka kwa Mpanzu ni performance nzuri, aweze kusaidia timu ivuke hatua ya group stage kwenda robo final, lakini pia ichukue taji la NBC Premier League ambayo tumekaa miaka 4 bila kulipata.
Shukran.
Kila la heri.